Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, unanijia mimi na fumo, unanijia mimi na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Asemi nitakuua, Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Ili nchi nzima ijue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Daudi alikuwa mfalme, lakini alikuwa binadamu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Ni kijana aliyependwa na Mungu kwa sababu alimpenda Mungu. Daudi ametawazwa kuwa mfalme akiwa ni mdogo sana. Inasema hakuzidi miaka 16 Daudi kutawaza kuwa ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Pale Samuel alipotembea kwenye nyumba ya Yese, tena akiwa ni mtoto wa mwisho ambaye hakuzaniwa, hakufikiriwa kwamba Daudi anaweza kawa mfalme, lakini Mungu alimjua. Jamani, Mungu anakujua. Mungu anakujua. Katikati ya ukoo umeokoka, Mungu anakujua. Katikati ya familia umeokoka, Mungu anakujua. Lakini wengine hawajui habari ya kuokoka ni nini. Lakini hapa tutajifunza vingi. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa kijana aliyemtumainia Mungu, anajua uwezo wa Mungu na nguvu yake, anajua mamlaka ya Mungu. Daudi alimjua Mungu vyema, na Daudi alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mungu kuliko. Na Daudi akikosea alikuwa mwepesi sana kukimbia kwa Mungu na kuomba toba na msamaha. Bwana asifiwe sana. Na hiki inabidi wana wa Mungu tujifunze sana. Ukitaka kumpendeza Mungu uwe na unyenyekevu wa kuomba msamaha. Roho ya nyakati hizi jamani, wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wanaojua kuomba msamaha. Akitenda dhambi za Mungu nisamehe. Bwana nihurumie. Anajua kwenda kwa Mungu, anajua nimemkosea Mungu, anajitambua. Ndio maana Mungu ametupa nafsi zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nisema jamani, Mungu binadamu ana roho, ana mwili, ana nafsi. Roho na mwili hivi ni vya Mungu, nafsi umepewa wewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo unauweza wewe, yani ikakusaidia wewe. Sasa ukikumbuka kwamba nimekosea, usiwe mgumu wa kuomba toba kwa Mungu wako. Na kuomba msamaha kwa Mungu wako ndio utapata nguvu ya kusamehewa. Utapata kumshinda adui shetani. Utapata rehema kwa Mungu. Ukinyamaza naye Mungu ananyamaza. Lakini ukiomba rehema utapata rehema. Maana Mungu ni mwenye rehema. Ni Mungu mwenye huruma. Ni Mungu anatoa msamaha kwa wale wamwitao na kuomba msamaha kwao. Na nyakati tunazo hizo siku za mwisho, jamani, uwe na akili kupitiliza. Nyakati tunazo ni nyakati za hatari, kwa sababu hatujui lini mwana wa Mungu anakuja. Kwa hiyo tujifunze kuomba msamaha kwa Bwana. Unapolala mwambie Mungu, nimekukosea mengi siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Omba msamaha kwa Mungu wako kabla hujalala. Inawezekana akaja wakati umelala. Maana Biblia inasema wengine watakuwa wamelala, mwingine achukuliwa, mwingine anaachwa. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kama na mke na mume mmekosana, msilale kimya kimya. Mwombeane msamaha, mwambie mume wangu, naomba unisamehe kwa yote. Mwambie mke wangu, naomba unisamehe.
Na nyakati hizi shetani jamani anatesa kanisa kwa kupitia ndoa. Ndoa zinaumizwa kweli. Wakati ndoa za wacha Mungu zilikuwa ni ndoa za mfano, watu wengine wasiomjua Bwana wabarikiwe kupitia ndoa za kwetu sisi, waone nuru kupitia ndoa zetu. Lakini unaona sasa ndoa za kwetu tena shetani ameingia amewakaba roba, hawaelewi, wanakimbilia kwa majirani wasiomjua Bwana ili kushtaki na kutaka msaada, wakati msaada uko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Anachonifurahisha Daudi hapa, anachonifurahisha Daudi, Daudi alimjua Mungu wake, alijua uwezo wa Mungu wake. Daudi alikuwa ni mtu shujaa, na Mungu amemfundisha ushujaa. Majaribu nayo ya kupata haya madogo madogo haya yanakutengeneza wewe uwe shujaa. Usikimbie wala kulia wala kuogopa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu akikuokoa yuko pamoja na wewe. Aliyekuokoa ni Mungu, aliyekutoa kule Misri ndiye Mungu. Aliyesema nini atakufikisha kule anakotaka uende wewe. Mungu anakujua toka ukiwa mdogo, umekuwa umeenda kote kote. Kuna wengine hapo wametoka kwenye koo, kwenye familia ambazo zilikuwa hazimjui Mungu kabisa, ni giza nene. Wala baba yako hakupeleka kanisani, wala mama yako. Mungu akakujua, akakuokoa. Ulikutana neno la Mungu njiani, barabarani, Mungu akakuvuta, ukageuka, akasema na mimi sasa nataka nimjue Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema amekujua huyo. Mungu amekufuatilia wewe, anakujua kwamba huyu nitamchukua ni wa kwangu, anakujua. Lakini anajua anakokupeleka, anakupeleka wapi. Anataka ufike mbinguni. Haja Mungu hajakuokoa upotee, amekuokoa ufike mbinguni. Amekuokoa ufike mbinguni. Hii dunia si ni wapitaji, dunia ni wageni sisi jamani. Hii dunia tena haina usalama. Kila kona kuna vifo, kila kona kuna kupigana. Yaani dunia hii imejaa maombolezo, imejaa vilio, imejaa shida, magonjwa, kila aina ya mateso yako dunia hii. Usalama wako uko kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema watu wangu wanaishi kwa imani. Unajua kuna mambo manne katika imani ambayo ni ya msingi sana kuyajua katika imani. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo manne Mungu anayasema, Biblia inasema vizuri kuhusu imani. Na hili ndio Daudi aliyokuwa amelitumia. Kuhusu imani, neno moja linasema hivi: haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Hiyo inasema Waebrania 11 mstari wa 6. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Yaani wewe ili uishi, ili upendeze Mungu, lazima uwe na imani. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Daudi alipendwa na Mungu si kwa sababu nini? Nini alijua kwamba imani yangu nitaijenga kwa Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini tendo lolote lile pasipo imani ni dhambi. Biblia inasema hivi, kila tendo lolote unalolitenda pasipo imani ni dhambi. Inasema Warumi 14:23. Kila tendo unalolitenda pasipo imani ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ndio kazi, ndio imani uijue hivyo. Kumbe katika imani lazima utende kulingana na imani unavyosema. Itakusaidia hiyo. Lakini lazima uishi kwa imani. Biblia inasema watu wangu wanaishi kwa imani. Mwenye kusita sita Mungu apendezwe naye. Hiyo utasoma kitabu cha Warumi 1 mstari wa 17. Lakini neno la mwisho lingine nasema hivi, yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Yesu mwenyewe anasema ile Marko 9:23, anasema yote yanawezekana kwa imani na kwake aminie. Yote yanawezekana. Kwako yote yanawezekana. Hebu mwambie mwenzako, kwako yote yanawezekana. Mwambie kwako yote yanawezekana. Haya Daudi haya. Daudi alijua hili. Daudi alitambua hili. Akiwa machungoni alijua hili. Akiwa peke yake alijua hili. Na Daudi alikuwa ni mtu ambaye anamtambua kwamba yupo Mungu. Yupo Mungu. Ndio maana akitenda dhambi alikuwa anakimbia kuomba msamaha kwa Mungu, maana Mungu anajua yote. Mungu anakujua kuliko unavyofikiri wewe. Kila tendo unalotenda Mungu anajua na kutambua mawazo yako, unawaza nini moyoni mwako, unawaza nini. Mungu anajua na kutambua. Daudi alipokuwa akienda sasa, unajua Daudi alitumwa na baba yake kwamba mwanangu, ndugu zako watatu wako kupigana kule, wako vitani, Nenda wachukue jibini hii wapelekee, ili angalau labda wapate, labda wamekosa chakula. Na mzazi yule alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mzee. Wakati huo wakina Sauli walikuwa ni vijana. Sasa nenda uwapelekee angalau hivi, lengo pia ajue kwamba je, ni wazima? Je, bado wanaishi au wameuawa vitani? Lakini ukiwakuta yeye anasema uje uniletee habari, uje uniletee habari. Daudi akaenda kaja kondoo wa baba yake. Unajua wakati ule nani alichunga, si baba yake mwenyewe, lakini alienda kule babake alimtuma. Daudi hakuogopa vita. Alipofika akafika pale, anakuta watu wanapigana katikati, kulikuwa na bonde, alafu kuna mlima kule na mlima huku. Wafilisti wanakaa mlima huku, wana Waisraeli wanakaa mlima ule kule. Bwana asifiwe sana. Wanapigana. Sasa Daudi anasogea, anakuta kuna mtu mmoja na mwili mkubwa kuliko askari mwingine yoyote. Ukimtazama amesema kwamba ameshika mkuki aliyoushika ni mkubwa kuliko, ni mtu anayetisha ukimtazama. Daudi akasikia sauti, yule anatukana, anatukana jeshi la Bwana, anamtukana Mungu aliye hai, anamtukana Mungu aliye hai. Daudi anampenda Mungu kuliko. Kuna wengine zamani wakitukana dhehebu washtuki, wakimtukana Mungu wanashtuka. Ndio dunia ilivyo sasa, ilivyobadilika. Wakitukana dhehebu lako, ukisema Pentecost stable, hii sio kanisa, mwingine anaumia, yuko tayari kupigana. Wakitukana Yesu Kristo kwamba huyu jamani sio mwana wa Mungu wala Mungu hayuko, hapo nacheka na kucheka. Hajui anachokiamini. Jamani, sisi tunamwamini Mungu aliye hai, hatuamini jengo wala jina la kanisa. Tunaangalia jamani Mungu aliye hai aliyetuokoa. Makanisa haya yapo duniani, yamewekwa tu kwa mpango wa binadamu na majina kupewa, ni taratibu za nchi. Kwa sababu tukihubiri pasipo taratibu za nchi, maana kwamba tutakuwa tunafanya vurugu. Ndio maana nimeenda kusajili kanisa, limesajiliwa kule wizarani, na wakati mwingine wanasema jamani, mlipie kanisa lenu, msipolipia tunalifuta na kulipeleka mbali. Wasijue ya kwamba jamani, anayeabudiwa ni Mungu wa kweli aliye hai, anakaa ndani ya moyo wa mtu, si katika jengo wala si katika jina. Huyu Daudi alikuwa na hasira na Goliath, si kwa sababu ya nini? Kwa sababu anamtukana Mungu wa Israeli. Ndio hasira iliyompanda Daudi. Akasema ule mzigo, hebu wewe unayetunza vitu nishikie huu mzigo huu. Huu mzigo nishikie.